Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS imesema kuwa kundi linaloathirika zaidi na maambukizi mapya kwa sasa ni vijana ambao wanachukua asilimia 40, huku kati yao asilimia 80 ni wasichana. Akizungumza katika uzinduzi wa wiki ya maadhimisho ya ukimwi, mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS Leonard Maboko amesema maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi nchini takriban watu 55,000 wanaambukizwa kila mwaka, huku asilimia 40 wakiwa ni vijana.
Ya ukimwi Tanzania. Lakini tukumbuke kwamba kuna asilimia 94.7 ambao hawajaambukizwa. Sasa hilo ni kundi la pili la watu ambao hawajaambukizwa. Hao wanahitaji kitu kikubwa ni kuwaelimisha ili wasipate maambukizo mapya. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, maambukizo mapya katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa ni takribani watu 55,000 kwa mwaka. Kwa mwaka mmoja watu takribani 55,000 wanaambukizwa maambukizo mapya. Lakini hali ambayo inatisha ni kwamba katika maambukizo haya mapya, kundi ambalo linazidi kupanda, yani grafu yake, trend inaonyesha kwamba maambukizo yanaongezeka ni vijana. Asilimia 40 ya vijana wale ambao wameambukizwa, wanaoambukizwa virusi vya ukimwi, yani maambukizo mapya, asilimia 40 ni vijana. Lakini kinachosikitisha zaidi sana ni kwamba hao asilimia 40 ambao ni vijana, ukilichukua kundi la vijana, asilimia 80 ni watoto wa kike.
Naye naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdalla Hamisi Ulega amesema ni vyema vijana wakafundishwa mapema kutumia kondom, kwani kundi linaloathirika na maambukizi mapya ya VVU ni kuanzia miaka 15 hadi 24.
Wakafika hatua ya kuzoea matumizi ya kondomu hasa kwa vijana, kwa sababu ukichukua kundi la vijana wa miaka 15 mpaka 24, wengi wao bado hawajaingia katika kuwa na familia, kwa maana ya kuoa ama kuolewa. Hivyo wakikubali kuizoea tabia hii wataenjoy sana na watakuwa na hakika katika maisha yao, watakuwa na furaha, na hata itafika mahala asipokuwa na kondomu hawezi kuliendea lile tendo lenyewe. Kwa mvulana anaweza afikie hatua hata ya kufikia ile wanasema kusimamisha kama haioni kondomu pale. Wakifika maeneo haya watakuwa wamefika mahala pazuri sana.